Ipo hivi. Bwana, leo tutazungumzia kiepe. Watu wanasema kuna kiepe yai, lakini kuna kiepe vumbi, mwingine anakuambia kiepe chafu. Bwana, mimi naitwa Shamim Jeji Mgaya, naamini utakuwa uko fresh zaidi. Kwenye ipo hivi leo bwana, hebu tuzungumzie mambo ya msosi sosi. Hiki ni chakula ambacho kimekuwa ni maarufu sana duniani. Ukienda kwa watu wazima, mtu akiwa anakwambia mi bwana sasa hivi niko busy kidogo, nitakula baadaye. Unaona ataagiza tu, we leta kiepe hapo, yani inamaanisha chips. Wanafunzi ndio kabisa usiseme, utasikia bwana bwana bwana, hebu niletee kiepe vumbi au kiepe chafu, nipe chips chafu. Lakini kuna wengine wamekwenda mbali zaidi, wanaita naomba unipatie chips zege. Hiyo ni chips ambayo imewekwa na yai. Sasa hii watu wengi wanatumia tu, wanakula. Hizo ni chips ambazo zimetokana na viazi uviringo, kwa sisi kibongobongo tunaita viazi Ulaya. Ila chips hizo watu wanaweza kawa wanapata tu kuvila, wanafurahia, lakini pasipo kujua kwamba chimbuko la chipsi ni wapi, Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani au sehemu gani gani, na ilianzishwa lini, na wakina nani ambao hasa walikuwa wanapenda sana msosi huo wa chipsi. Sasa sikia, ipo hivi. Chipsi za viazi zilianza kutengenezwa rasmi kabisa mwaka 1853 baada ya Marekani mweusi alikuwa anafahamika kwa jina la George Speak, yani maarufu sana mpishi, yeye kupata hasira kisa wateja wake bwana walikuwa wakimlaumu sana kwamba ameweka viazi vyenye mapande mapande makubwa makubwa. Sasa yeye alipoona wateja wanakereka sana, na yeye hakutaka kuwaudhi wateja wake kwa sababu alikuwa ni mpishi mzuri, mpishi hodari, mpishi alikuwa akiwajali sana, akaamua kuwakomoa. Yeye anajua kuwakomoa kwa kukatakata vipande vidogo vidogo sana, lakini ndo kwanza wateja, kila mteja akiweka mdomoni akila vizuri anasema hiki kitu kiko konki zaidi, yani wakapenda. Wengine wakaanza kusema basi tuchanganie na yai. Wanachanganya, lakini kule maeneo ya Mwanza Mwanza kule wao wakikaanga chipsi zao wanaweka carrots, wanaweka pilipili hoho, wanaweka na kitunguu, wanaweka na yai, basi chips inakuwa inakauka, inakuwa vizuri na inakuwa inanukia vizuri zaidi, yani shombo shombo ile ya yai linakuwa halipo kabisa. Sasa hawa watu walivyoona hivyo, basi ndo wakapenda, na hatimaye huyu jamaa akawa ndiye yani tunasema ndo boss kubwa, yani ndo mwanzilishi mkubwa wa chips, na mpaka sasa hivi wameambukiza bwana wanafunzi. Mwanafunzi ukimwambia nataka kununulia chips pale, basi sasa umuondoi. Mtu mwingine anakuambia sasa hivi mimi niko busy sana na kazi na nini, hebu acha nifanye kazi zangu hizi, ninajua tu nitapita kwenye mabanda mabanda fulani pale nitakutana na chips. Kwa mfano tukizungumzia Dar es Salaam, Dar es Salaam ukikatiza tu nyumba nadhani hazifiki nyumba 10, itakuwa nje kuna sehemu wameweka kabati pale na jiko pale, wanatengeneza chips. Imekuwa ni maarufu sana. Asanteni sana bwana. Mimi sina la ziada, ukizingatia Januari hii, alafu tunazungumzia kiepe, na wakati watu wanakuambia Januari hii ni mwezi wa cabbage. Kwa heri, siku nyingine. Enjoy. Ipo hivi.